Asifiwe sana mtazamaji na msikilizaji. Mimi ni ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Denis kutokea Dodoma, na Mungu amenipatia nafasi nyingine ya kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu unanisikiliza na unanitazama. Naomba sasa tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu wa asubuhi ya leo na siku mpya ambayo Mungu umetupatia tena tuweze kusikia neno lako la uzima. Sema nasi, tutie nguvu, jifunue katikati yetu, nitumie vile utakavyo Mungu. Sema na kila mmoja aliyeko hapa anayesikiliza. Neema yako itufunike katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na natamani asubuhi ya leo nizungumzie juu ya majaribu na faida ya majaribu. Na kichwa cha somo langu kwamba usikimbie jaribu. Majaribu ni yanaleta uchungu, wakati mwingine yanaleta maumivu, na lakini majaribu ni mazuri. Majaribu ni sehemu ya kumfanya mtu kukua, ni sehemu ya kumfanya mtu kuwa na nguvu, ni sehemu ya kumfanya mtu kuimarika. Jaribu linamfanya mtu kuimarika, jaribu linamfanya mtu kukua, jaribu linamfanya mtu kupanuka kiufahamu. Na Mungu huwa anaruhusu majaribu yaje kwetu, na hivyo hupaswi wewe kukimbia jaribu. Jaribu ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya mtu wa Mungu, na kwa sababu hiyo somo langu ni usikimbie jaribu. Nataka nikupe baadhi tu ya maandiko na baadaye nikueleze mtu mmoja ambaye ni kielelezo ambacho kinaonyesha tatizo la kukimbia jaribu. Na kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 sema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Unaona, kazi ya jaribu inasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo jaribu linakuleta katika kuwa mkamilifu na kuwa mtimilifu. Naona. Kwa hiyo anasema sabuni kuwa ni furaha tupu tupu kabisa mkiangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo Mungu huwa anaruhusu majaribu. Naona napozungumza habari ya majaribu, nina lazima ujue kuna majaribu ambayo Mungu anaruhusu kuja kwetu, na lakini pia kuna aina mingine ya majaribu ambayo sio majaribu yanayotoka kwa Mungu. Sizungumzii hayo majaribu ambayo hayatoki kwa Mungu, ambayo Mungu aliruhusu kuja. Sizungumzii hayo. Naona kuna majaribu ya tamaa ambayo Biblia inasema kwamba mnajaribiwa kwa tamaa zenu. Mtu ajaribiwapo aseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu na maovu. Sizungumzii habari ya majaribu ya tamaa. Naona tamaa ya mwili, tamaa ya hapana. Nazungumzia aina ya majaribu yanayotokana huenda katika hali ya dhiki, katika hali ya magonjwa. Hasa sizungumzii magonjwa zaidi, lakini dhiki, naona mateso, wakati mwingine kukataliwa, wakati mwingine unakutana na njaa, kupungukiwa. Naona mambo ambayo watu wa Mungu walikutana nayo. Paulo anazungumza, nimejifunza kupungukiwa na nimejifunza kuwa na vitu vyote. Anaweza kuwa na vitu vyote, wakati mwingine anaweza kupungukiwa. Naona sasa nazungumzia aina hiyo, sizungumzia aina ya majaribu yanayotokana na tamaa ya mtu mwenyewe, naona, au majaribu yanayotokana na shetani, au majaribu yanayotokana na mwili. Mwili wako mwenyewe unakuletea majaribu, na majaribu yanaanzia ndani yako. Hapana, sizungumzia hayo. Nazungumzia haya mengine ya dhiki, kukataliwa, kuteswa wakati mwingine kwa ajili ya Kristo, wakati mwingine kupigwa, wakati mwingine kuachwa kwa ajili ya Kristo. Nazungumzia hayo majaribu. Sasa majaribu kama hayo, Biblia inazungumza katika kitabu cha Yakobo, anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali mbali. Naona sasa majaribu haya Mungu huwa, Biblia inasema hamjaribu mtu kupita vile awezavyo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, kitabu cha Wakorinto wa kwanza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 asema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata acha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Naona? Kwa hiyo ninapozungumza habari haya majaribu ambayo yanaweza kukupata, dhiki, mateso, kukataliwa, kupungukiwa, nazungumza aina hiyo. Sasa anasema hayo majaribu Mungu anaruhusu yanakuja kwa kipimo kilicho cha kawaida ya wanadamu. Naona? Lakini pia anasema hata hayo majaribu Mungu anapoyaruhusu kuja kwetu, anayaruhusu kuja kwa kipimo na kwa kiwango kile ambacho sisi tunaweza kustahimili, kusimamia. Naona? Lakini pia Mungu mwenyewe ndiye ambaye anaweka mlango wa kutokea hilo jaribu. Usijaribu wewe kutafuta mlango wa kutokea, lakini unamwacha Mungu mwenyewe anaweka mlango wa kutokea hilo jaribu. Kwa hiyo somo langu la asubuhi ya leo, ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, kwamba usikimbie jaribu. Unaona, usikimbie jaribu. Na kuna athari kubwa ya kukimbia jaribu. Na katika asubuhi ya leo nataka nikupe tu picha ya mtu mmoja ambaye anaitwa Naomi katika kitabu kile cha Ruthi, kitabu kile cha Ruthi, kitabu cha Ruthi, kile kitabu cha Ruthi kila sura 4, kitabu cha Ruthu au Lutu, kitabu cha Lutu kila sura 4, lakini kinazungumzia habari ya mtu anaitwa Naomi ambaye alijaribu kukwepa jaribu, na Mungu ambaye ni mkuu sana ameweka vielelezo katika Biblia kwa kila eneo la maisha ya mtu. Mungu ameweka vielelezo katika Biblia katika maeneo ya maisha ya kila mtu. Kwa mfano, Mungu ameweka Ibrahimu kama baba wa imani, na Mungu akamweka Ayubu kama mtu ambaye amestahimili majaribu.
Lakini Mungu alimweka Yona kama mtu aliyekimbia wito. Lakini Mungu pia anamuonyesha Hosea kama mtu ambaye aliweza kustahimili kuwa na mwanamke ambaye ni kahaba, mwanamke kahaba, lakini aliishi na Hosea na wakaishi naye na akastahimili kuwa na huyo mwanamke. Kutupa hivyo vielelezo kuonyesha kwamba tunaweza kustahimili. Lakini Mungu pia anamuonyesha Abigaili kama mwanamke ambaye aliweza kukaa na mwanaume mpumbavu. Naona? Kwa hiyo tunaona Mungu anaonyesha, na Mungu alimweka Eliya kama kielelezo cha mtu wa maombi. Lakini katika kitabu cha Lutu au cha Ruthi tunaona kielelezo cha mtu ambaye alikuwa anakwepa jaribu, anakimbia jaribu. Kitabu cha Lutu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza tasoma. Anasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe anaitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mume wa Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Watu hawa waliishi katika nchi au katika eneo au katika mji ambao ulikuwa unaitwa Bethlehemu. Na ukumbuke kwamba msomaji wa Biblia kwamba Bethlehemu ndio mahali ambako Yesu Kristo alizaliwa. Lakini pia Bethlehemu, neno Bethlehemu maana yake ni nyumba ya mikate, nyumba ya mikate. Na tunapozungumza habari ya nyumba ya mikate, tunazungumza mahali ambako pana baraka ya chakula na maeneo ambayo yamebarikiwa. Lakini pia hapo ndio Kristo Yesu alizaliwa Bethlehemu. Sasa ujue kwamba hata kama utakaa katika mahali pazuri kiasi gani, utaishi maeneo ambayo yako salama kiasi gani, lazima ujue halitakosekana jaribu kutokea. Jaribu linaweza likatokea popote pale. Naona jaribu linaweza likatokea popote pale. Unaweza ukawa na mahali pazuri penye kila kitu, lakini ujue hapo jaribu litakuja tu. Unaweza kukaa katika ofisi nzuri kabisa, lakini bado jaribu litakuja tu. Unaweza kukaa katika familia nzuri kabisa, lakini ujue lazima jaribu litakuja tu. Unaweza kuwa mahali ambako una kanisa zuri au watumishi wazuri au mchungaji mzuri, lakini bado ufahamu ya kwamba majaribu lazima yatokee, hayana budi kuja. Majaribu hayana budi kuja, jaribu lazima liwepo. Sasa wewe unachopaswa, hupaswi kukimbia jaribu. Kitabu kile cha Ayubu, kitabu kile cha Lutu kinaeleza juu ya huyu Elimeleki pamoja na mkewe Naomi, ya kwamba waliona njaa imetokea hapo katika nchi ya Bethlehemu au katika mji wa Bethlehemu. Wakaona njaa imetokea, njaa kubwa imeanguka. Na walichokifanya, badala ya kukaa na kusubiri na kuvumilia, wakaamua kuondoka. Unaona? Wakaamua kuondoka, kukimbia ile njaa. Na Biblia haisemi sana nani ambaye alishawishi mwenzake waondoke. Inawezekana alikuwa mwanaume au inawezekana alikuwa mke.
Mama akasema kwa kweli, kwa hali inayoendelea hapa, tukimbie, tuondoke, tuende mahali pengine. Naona inawezekana ni mke alimshawishi mwanaume au mwanaume alikubaliana na mwanamke, lakini maandiko yanasema tu waliondoka hao watu, na wakati waliondoka walikuwa watu wanne. Alikuwa Elimeleki, alikuwa Naomi mke, na alikuwa na watoto wawili, Kilioni na mwenzake. Wakaondoka kwenda katika nchi ya Moabu. Unaona? Sasa unapokimbia jaribu, ujue kwamba hauko salama huko unakokwenda. Ujue hauko salama huko unakokimbilia. Sasa hawa watu walikimbilia nchi ya Moabu. Sasa nchi ya Moabu ina historia kwamba ni nchi ambayo wanaishi watoto waliozaliwa na Lutu wa Moabi. Ni watoto waliozaliwa na Lutu, na Lutu alizaa na watoto wake. Unaona, walizaa na watoto wake, na ufahamu kwamba Lutu ndio yule ambaye alikuwa amekuja na Ibrahimu kutoka katika nchi ile na wakaja mpaka nchi ya Kanani, na baadaye Lutu akaenda kwenye ile nchi kule kwenye bonde kule, bonde la Swali, akaenda kule akakaa huko, na baadaye akakimbia akaja mlimani. Halafu watoto wake wa kike wakamlevya pombe, halafu wakaanguka naye dhambini, wakafanya naye dhambi na wakazaa watoto. Na katika kuzaa watoto sasa ndio taifa hili la Wamoabu likaanza. Naona. Kwa hiyo watoto wale walikuwa ni kama watoto wa laana fulani hivi, watoto waliozaliwa katika laana fulani ya mtu aliyezaa na watoto wake. Sasa huyu amekimbilia huko, naona amekimbilia kwenye nchi ambayo ni nchi ambayo imejaa laana, inakula wanaume. Naona. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea, walipofika katika nchi ya Moabu wamekimbia na wameenda katika hiyo nchi. Kitu cha ajabu sana kilichotokea, huyu mwanaume akafa. Halafu hawa watoto nao wawili wa kiume walikuwa wameoa wao mabinti wa Kimoabu, lakini na wao pia maandiko yanasema nao wakafa. Unaona? Na hao nao walikufa hata bila kuwa na watoto wengine, hawakuzaa watoto. Sasa huyu mama akabaki peke yake, amefiwa na mume wake, amefiwa na watoto wake wawili, amebaki na wakwe zake ambao walikuwa wameolewa na watoto wake. Unaona? Hii ndio shida ya kukimbia jaribu. Alipokimbia jaribu alijikuta ameangukia katika mikono mibaya. Jaribu linakuja kwa kusudi la kukusaidia. Unapokwepa jaribu, unapokimbia jaribu, unapokimbia mahali kwa sababu ya jaribu, ujue kwamba utakwenda kuangukia mahali pabaya zaidi. Inawezekana kukawa na tatizo limejitokeza mahali ambayo ni jaribu limeruhusiwa kutokea, na wewe unakimbia. Sasa unapokimbia unakimbia jaribu, lakini kumbe hukimbii jaribu, unaenda kuingia kwenye tatizo zaidi sasa ambalo ni baya zaidi. Kwa hiyo tunaposoma maandiko haya tunaona jinsi ambavyo huyu Naomi alivyopata tatizo kubwa la kufiwa na hawa mume wake na watoto wake wote wawili walikufa. Unaposoma sasa mwisho wake, mwisho maandiko yanasema akajua kwamba kwa kweli nimeingia kwenye tatizo kubwa. Maandiko katika mstari ule wa 6 anasema hivyo, ndipo alipoondoka yeye. Mstari wa 6 anasema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka katika nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Unaona? Sasa yeye Kwenda katika nchi ya Moabu, amekaa huko, lakini kumbe huko sasa katika ile nchi ambako amekimbia, maandiko yanasema amesikia akiwa kule Moabu sasa, wakati amefiwa, ameharibikiwa, mambo yamekuwa magumu. Sasa anasikia kwamba kule alikotoka, kule alikokimbia, Mungu amewaajilia watu wake na kwamba Mungu amewapa chakula tena. Sasa anaamua arudi. Ukisoma maandiko yanasema, basi wakatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyotendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na awajalie kukaa kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata utakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Neno hapa la muhimu, anasema kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Sasa yeye anaona kama Mungu amemwacha, lakini ukweli wake ni kwamba si Mungu amemwacha, yeye amekimbia jaribu, na kile swala kukimbia jaribu limemuingiza kwenye tatizo. Kama unaona kuna majaribu hapo ulipo, halafu badala ya kuyakabili hayo majaribu na kumngojea Mungu afungue mlango, wewe unaamua kukimbia. Sasa unajikuta kwenye tatizo kubwa zaidi. Sasa huyu mama anasema, naona mkono wa Bwana umeniacha, umetoka kwangu, Bwana hayuko pamoja nami tena. Kumbe sio Bwana hayuko pamoja naye, ni yeye mwenyewe amesababisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye tatizo kubwa, ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na unaosikiliza redio. Jaribu lina umuhimu wake katika maisha ya mtu. Unajua, hata kama ni mahindi yanahitaji mvua au mimea inahitaji mvua, mvua inapofuliza sana bila kuwepo la jua, utakuta hiyo mimea inaanza kudumaa. Unaona, baadaye inabadilika hata rangi, kwa sababu mvua imenyesha mno, kila siku mvua, kila siku mvua, kila siku mvua, kiasi ambacho sasa unaanza kukuta hiyo mimea sasa inaanza sasa tena kuharibika. Kwa nini imeharibika? Kwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa. Lakini lazima kuwe na mvua, lazima kuwe na jua pia. Jua inapowaka basi inasababisha ile mimea sasa inaanza tena kupata nguvu zaidi na kwenda kukua. Naona? Kwa hiyo jua ni sawa na majaribu, na mvua ni ile neema unayoiona, unayoikutana nayo, chakula, kila kitu, hali nzuri, hiyo ndio inaitwa mvua. Lakini jua linakuwa badala ya jaribu. Kwa hiyo majaribu yanakuimarisha, yanakuinua zaidi, yanakutia nguvu zaidi. Unapokwepa jaribu, unaposhindwa kusimama katika jaribu, sasa unakimbia jaribu, unaweza ukasema Mungu ameniacha. Kumbe sio Mungu amekuacha, wewe mwenyewe umefika mahali ambako umekimbia jaribu. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, na wewe unasikiliza katika redio, ujue kabisa kwamba majaribu ni ya muhimu sana.
Naweza ikasema mtu wa Mungu hakwepi majaribu, hakimbii majaribu. Mtu wa Mungu anaomba kukaa hata katika hilo jaribu, ili kwamba katika hiyo jaribu ataona ushindi. Tunamsoma Paulo anasema napendezwa na dhiki, napendezwa na njaa, napendezwa na mambo kama hayo, ili kwamba kadri ambavyo atakavyozidi kwa katika hiyo hali, ndivyo nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu unavyozidi kuwa juu yangu zaidi. Unasikia Paulo anavyosema? Paulo anazungumza kitu hicho. Anaona umuhimu wa kukaa katika jaribu, anaona umuhimu wa kukaa katika tabu, anaona umuhimu katika kukaa katika mateso. Anasema katika hali hiyo basi naanza kuona nguvu za Mungu zinainuka juu yangu zaidi, naanza kuona uwepo wa Mungu unainuka juu yangu zaidi. Kwa hiyo jaribu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mtu wa Mungu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, nimezungumza maneno haya asubuhi ya leo ya kutia nguvu, ya kutia moyo, ili kwamba usimame kwenye jaribu. Hautakufa kwenye hilo jaribu, hautakufa kwenye hilo jaribu. Jaribu litakuimarisha, jaribu litakupa nafasi nyingine, jaribu litakuinua. Ndio maana wakati mwingine hata tunapoingia kwenye mitihani, unapokuwa unataka kuingia kidato cha kwanza kutoka katika shule ya msingi, lazima watapewa mtihani, na ule mtihani unakuletea, unakupa mtihani ili upate kuvuka kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo huwezi kwenda darasa kidato kabla ya mtihani, huwezi kwenda form 5 kabla ya mtihani, huwezi kwenda chuo kikuu kabla ya mtihani. Haiwezekani, lazima upite kwenye mitihani. Na hiyo mitihani ni kwamba itakusaidia wewe kukufikisha katika hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, majaribu yako kwa ajili ya kukuimarisha, yako kwa ajili ya kukutia nguvu, yako kwa ajili ya kukupandisha katika eneo lingine zaidi. Mungu akubariki sana. Nafikiri umenisikia, na simama imara katika hiyo hali. Mungu ataweka mlango wa kutokea katika jaribu ulilo nalo. Inawezekana sasa hivi unapita katika majaribu ya aina fulani katika maisha yako. Nataka nikutie moyo kwamba hayo majaribu hayatakuua, hayo majaribu hayatakuangamiza, lakini hayo majaribu yatakupa kiwango kingine cha kiroho, yatakuinua katika kiwango kingine cha maisha, yatakuinua katika kiwango kingine cha ufahamu. Utapata ufahamu, utapanuka katika ufahamu. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kujifunza juu ya hili katika wiki inayokuja tena. Mungu akubariki.